Nasema giza la aina yote sio sehemu yako leo. Nasema giza aina yote. Nasema giza la aina yote sio sehemu yako leo. Nasema giza la aina yote sio sehemu yako leo. Kuna watu wamekamatwa kwenye giza. Oh, kuna watu waliokamatwa kwenye giza. Nasema giza sio sehemu yako. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza sio sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza sio sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza sio sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza sio sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza sio sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza sio sehemu yako. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe sio mwana wa giza. Kwa damu ya Yesu Kristo lazima giza likuache. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza sio sehemu yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo giza kwenye maisha yako lazima likuachie leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema giza, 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 giza. Huna mamlaka. Wewe giza ulokaa juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Hey. Liko giza, liko giza, liko giza, liko giza. Kazi yake ni kunyonya nguvu ya Mungu. Liko giza. Kazi yake ni kudumaza watu. Liko giza. Kazi yake ni kuwafanya kuwa watu watumwa. Liko giza. Kazi yake ni kuwafanya watu wasivuke hatua nyingine. Liko giza. Kazi yake ni kuwafanya watu wasimuone Mungu kwenye maisha yao. Liko giza. Lakini lazima likuachie leo. Liko giza. Kazi yake ni kuwafanya watu wawe watumwa. Liko giza. Lazima likuachie wewe. Liko giza. Limekamata maisha yako. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo giza lilokukamata wewe, nasema kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kila giza la aina yote lazima likuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Liko giza, liko giza. Giza lililokamata uchumi wako, lililokamata maisha yako, nasema lazima likuachie. Watake wasitake, lazima kuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza lazima likuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza lazima likuachie. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kuliondoa hilo giza kwako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kuliondoa hilo giza. Wewe giza uliokamata maisha ya watu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe giza, wewe giza, wewe giza, wewe giza, wewe giza, wewe giza, kwa damu ya Yesu Kristo tunaamuru kila giza liachie maisha ya watoto wa Mungu. Tunaamuru kila giza kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatembea lakini upo gizani. Unaweza kutembea lakini upo gizani. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Wako watu wanaotembea lakini wapo kwenye giza. Lakini kuanzia leo ninaongea na mtu fulani, yamkini upo kwenye giza eneo fulani, hilo giza lazima likuache kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hilo giza lazima likuachie wewe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hilo giza lazima likuachie wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe giza uliokamata maisha ya ndugu, nasema achia kwa damu ya Yesu. Wewe giza uliokamata maisha ya udada, nasema achia kwa damu ya Yesu. Wewe giza, wewe giza, wewe giza, wewe giza, wewe giza, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafuta kila giza, kila mikakati yao kwenye ulimwengu wa roho waliopanga kwa ajili yako, kila mipangilio yao waliopanga kwa ajili yako lazima ikuachie leo. Nasema lazima ikuachie leo. Kati yao kwenye ulimwengu wa roho lazima ikuachie leo. Mipango yao waliopanga kwa ajili yako, nasema lazima ikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Oh, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho ni giza kwako, chochote ambacho ni giza kwako lazima kitoke leo. Chochote ambacho ni giza kwako, nasema lazima kitoke leo. Chochote ambacho ni giza kwako, nasema lazima kitoke leo. Chochote ambacho ni giza kwako, mahali popote ulipo kuna giza kwenye maisha yako, nasema hilo giza lazima liondoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote kuna giza kwako, nasema wewe giza huna mamlaka juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe giza huna mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunafuta kila giza, futa kila giza kwako, giza kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo tunafuta giza kwa damu ya Yesu Kristo, tunakuondoa kwenye Himaya yetu, giza kwenye maisha yetu halitakuwa na sehemu. Giza kwenye uzao wako halitakuwa na sehemu. Giza kwa ndugu zako haitakuwa na sehemu. Wewe giza huna sehemu kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe giza huna sehemu kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaliondoa hilo giza kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe giza, wewe giza, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia moto wa Yesu Kristo. Tunaliondoa hilo giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaliondoa hilo giza kwa damu yenye uweza na mamlaka. Giza, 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 giza. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuipenda nuru yako. Neno linasema nuru yang'aa gizani. Sema nipe neema ya kuipenda nuru yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuipenda nuru yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema giza sio sehemu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nipe neema ya kuipenda nuru yako kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema neema ya Kristo iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema neema ya Kristo iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema nuru yako Bwana Yesu yenye kuangaza, na hiyo nuru inapokuwa ndani ya mtu giza halitakuwemo. Sema na iwe nuru kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Sema na iwe nuru kwenye nafsi yangu kwa jina la Yesu. Sema na iwe nuru kwenye roho yangu kwa jina la Yesu. Sema naipokea nuru, nuru ya uzima. Sema naipokea nuru, nuru ya kuhuishwa. Sema naipokea nuru, nuru ya uponyaji. Sema naipokea nuru, nuru ya afya iliye ndani ya Kristo. Sema nuru ya Kristo iwe ndani yangu, iwe ndani ya mifupa yangu. Nuru ya Kristo. Sema na iwe nuru kwa jina la Yesu. Sema na iwe nuru kwa jina la Yesu. Sema na iwe nuru kwa jina la Yesu. Sema naipokea nuru kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Sema naipokea nuru. Sema naipokea nuru kwa jina la Yesu Kristo. Sema na iwe nuru ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema na iwe nuru. Sema na iwe nuru. Sema na iwe nuru kwa jina la Yesu. Sema napokea nuru ya Yesu Kristo, nuru yenye uzima, nuru yenye afya, nuru yenye kibali, nuru yenye amani ya Yesu Kristo. Sema na iwe nuru kwenye nafsi yangu. Sema na iwe nuru kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema na iwe nuru. Tangaza nuru juu yako, tangaza nuru juu yako, tangaza nuru juu yako. Jitangazie nuru ya Kristo, jitangazie nuru ya Kristo, jitangazie nuru ya Kristo. Sema na iwe nuru ndani yangu. Sema na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru. Unaposema na iwe nuru, nuru inakuja kweli kwako. Sema na iwe nuru juu yangu, na iwe nuru ya Kristo ndani yangu. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Sema na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru. Unaposema nuru ya Kristo inakuwa kweli. Chochote unachotamka kwa imani kinakuwa. Chochote unachotamka kwa imani kinakuwa. Sema nuru ya Kristo iwe ndani yangu, nuru ya Kristo iwe ndani yangu. Sema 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 na iwe nuru ndani ya mifupa yangu. Wanakutangazia mifupa yako ina shida, wewe sema tu na iwe nuru kwenye mifupa yangu. Wanakutangazia moyo wako una shida. Wanasema madaktari moyo wako una shida, sema na iwe nuru kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Wanasema tumbo lako lina shida, sema na iwe nuru ndani ya tumbo langu kwa jina la Yesu. Wanasema una uvimbe, sema na iwe nuru ndani yangu, kwa maana nuru ya Kristo ina kawaida kuyeyusha uvimbe. Omba nuru ya Kristo, omba nuru ya Kristo, omba nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo. Wengine hawajui thamani ya kutamka nuru ya Kristo. Yesu alisema nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa maana nuru ya Kristo ikiwa ndani yako wala giza haitaiweza ndani yako. Kama ndani yako kuna giza, unaposema nuru ya Kristo, giza linajitenga mbali kabisa na wewe. Omba nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye moyo, nuru ya Kristo kwenye afya, nuru ya Kristo kwenye nafsi, nuru ya Kristo kwenye ufahamu. Kwa maana nuru ya Kristo ikiingia Ndani yako ina kawaida kuumbia uzima ndani yako. Omba nuru ya Kristo, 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 nuru ya Kristo. Tunahitaji nuru ya Bwana Yesu ikawe ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunahitaji nuru ya Kristo, tunahitaji nuru ya Kristo, tunahitaji nuru ya Kristo, tunahitaji nuru, tunahitaji nuru, tunahitaji nuru, tunahitaji nuru, tunahitaji nuru. Maisha yako unahitaji nuru, hatua zako zinahitaji nuru, unahitaji nuru ya Kristo, nuru ya Kristo ndani yetu, nuru ya Kristo ndani yetu, nuru ya Kristo ndani yetu, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo kwenye kila eneo, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye kila eneo. Tunahitaji nuru ya Kristo ikaangaze ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ardhi ya kwako inahitaji nuru ya Kristo. Kuna watu wamenunua maeneo, lakini kwenye hilo eneo ununua kuna giza. Oh, unatamka nuru ya Kristo kwa imani. Wewe tu tamka nuru ya Kristo kwenye hiyo ardhi uliyoinunua, tamka nuru ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi niliyoinunua ninaitamkia nuru ya Kristo ikaangaze kwenye ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wangu na watamkia nuru ya Kristo ikawe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yangu naitamkia nuru ya Kristo ikawe ndani ya ndoa yangu kwa jina la Yesu Kristo. Afya yangu naitangazia nuru ya Kristo ikawe juu ya afya yangu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza nuru ya Kristo mahali ambapo hapana uzima, nuru ya Kristo inaleta uzima. Mahali ambapo penye mauti, nuru ya Kristo inaleta uzima. Yesu Kristo ndiye nuru. Tunatangaza nuru ya Kristo, acha ikaangaze juu yetu. Tunatangaza nuru ya Kristo, acha ikaangaze juu ya maisha yetu. Tunatangaza nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza nuru ya Bwana Yesu ikatembee nasi, ikakae nasi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunahitaji nuru yako Jehova, tunahitaji nuru yako Jehova, tunahitaji nuru yako Jehova, ikatembee nasi siku zote. Omba nuru ya Kristo ikatembee nawe. Omba nuru ya Kristo ikaangaze kazini kwako, ikaangaze ofisini kwako. Omba nuru ya Kristo, omba nuru ya Kristo, omba nuru ya Kristo. Kuna watu wana maduka Kariakoo wanahitaji nuru ya Kristo. Kuna watu wana maduka Mwanza wanahitaji nuru ya Kristo. Kuna watu wana maduka Arusha wanahitaji nuru ya Kristo. Kuna watu wana maduka Mbeya wanahitaji nuru ya Kristo. Kuna watu wana maduka Dar es Salaam wanahitaji nuru ya Kristo. Kuna watu wana maduka sehemu mbalimbali huko Tanzania, huko nchi yoyote ile, unahitaji nuru ya Kristo. Kuna mtu yuko mahali kila anachokifanya ni giza. Wewe sema nahitaji nuru yako Bwana Yesu. Mwambie Yesu, nahitaji nuru yako ikatembee nami kwenye maisha yangu. Mwambie tu Yesu, nahitaji nuru yako. Omba nuru ya Kristo ikatembee na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka nuru ya Kristo ikatembee nasi kwenye maisha yetu. E Bwana, acha nuru yako itembee nasi, acha nuru yako itembee nasi, acha nuru yako itembee nasi, acha nuru yako, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo ikatembee na sisi siku zote za maisha yetu. Nuru ya Kristo ikatembee na sisi siku zote za maisha yetu. Tunatangaza nuru kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza nuru, nuru ya Kristo ikatembee na wewe. Tunatangaza nuru ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaitangaza nuru ya Kristo ikatembee na wewe siku zote. Hiyo nuru ya Bwana Yesu ikatembee na maisha yako, ikatembee kwenye kila eneo, ikatembee kwenye kila eneo. Nuru ya Kristo ikatembee na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, tunatangaza nuru juu yako. Eneo lolote ulipo, tunakutangazia nuru juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, tunakutangazia nuru juu yako. Acha nuru ya Kristo ikawe na wewe siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Acha nuru ya Kristo ikawe na wewe siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Wewe tangaza nuru ya Kristo juu yako. Tunahitaji nuru ya Kristo kwenye maisha yetu. Tunahitaji nuru ya Kristo kwenye afya zetu. Tunahitaji nuru ya Kristo kwenye maisha yetu. Tunahitaji nuru ya Kristo kwenye afya zetu. Tunahitaji nuru ya Kristo kwenye maisha yetu. Tunahitaji nuru ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanafeli kila wakati, tamka nuru ya Kristo juu ya watoto wako. Watoto wako hawafanye vizuri shuleni, tamka nuru ya Kristo juu ya watoto wako. Wewe tamka tu nuru ya Kristo. Watoto wako hawafanyi vizuri shuleni, tamka nuru ya Kristo juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka nuru ya Kristo yenye uweza na nguvu na ushindi. Tunawatamkia nuru watoto wako, nuru ya kuangaziwa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka nuru juu yao, kukawe na Nuru ya Kristo juu yao. Tunatamka nuru. Yesu Kristo ndiye nuru. Tunatamka nuru ya Kristo ikaangaze kwenye maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee na watoto wako. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee na hatima yako. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee na ndugu zako. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee kwenye ndoa yako. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee kwenye maisha yako. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee kwenye kila eneo. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee kwenye afya yako. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee juu yako. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo. Tunatangaza nuru, tunatangaza nuru, tunatangaza nuru, tunatangaza nuru kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema nakataa mauti. Sema naikataa mauti. Sema naikataa mauti. Sema naikataa mauti iliyoandaliwa kwa ajili yangu. Sema wewe mauti huna mamlaka juu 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 ya watoto wangu. Sema wewe mauti huna mamlaka juu yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema roho ya mauti out. Sema roho ya mauti out. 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 Sema wewe roho ya mauti ninakuamuru toweka, toweka, toweka. Sema naifuta roho ya mauti kwa jina la Yesu. Sema naifuta roho ya mauti kwa jina la Yesu. Sema naikataa mauti. Anza kukataa roho ya mauti. Kataa, kataa. Dakika chache hizi, kataa roho ya mauti. Kataa roho ya mauti juu yako, juu ya ndugu zako. Nasema kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Kama una ndugu yuko hospitalini, kataa roho ya mauti juu yake. Kama kuna ndugu yuko hospitali, kataa roho ya mauti juu yake. Kama kuna mtu anataka kufanyiwa operation, kataa roho ya mauti juu yake. Kama kuna mgonjwa anasumbuka miaka na miaka, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Roho ya mauti haitokana na Mungu mwenyewe. Kuna roho za mauti kazi yake zimetumwa ili kutuondoa kabla ya wakati wa Mungu. Kuna watu waliopangiwa kufa kabla ya wakati wa Mungu. Nasema wewe uliopangiwa kufa kabla ya wakati wa Mungu, kama upo kitandani, uko sehemu yote, Yesu Kristo Mwokozi anarejesha uzima wako sasa. Anarejesha uzima wako sasa. Anarejesha uzima wako sasa. Kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa kufa, kataa kufa bila wakati wa Mungu. Futa roho ya mauti, futa roho ya mauti. Futa roho ya mauti, futa roho ya mauti. Kuna watu walioandikiwa kifo. Futa roho ya mauti, futa roho ya mauti. Maanisha kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Kama kuna mahali upo ulipo, nasema kataa roho ya mauti. Kuna mtu yuko sehemu ya mkini, anasema ninaota kufa kila wakati. Anaota anakufa, anaota anazikwa, anaota yupo kaburini. Kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Maanisha, maanisha, kataa roho ya mauti. Kuna mtu yuko mahali anaota kila wakati, anaongea na watu waliokufa, anaota yupo makaburini. Futa roho ya mauti juu yako. Futa roho ya mauti juu yako. Futa roho ya mauti juu yako. Maanisha, futa roho ya mauti juu yako. Futa roho ya mauti juu yako. Futa roho ya mauti juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, futa roho ya mauti juu yako. Kuna mtu anaota anakufa, mwingine anaota anazikwa. Futa roho ya mauti juu yako. Futa roho ya mauti juu yako. Unaongea na watu waliokufa, wewe sio sehemu yao. Futa roho ya mauti juu yako. Hakuna ushirika kati ya walio hai na watu waliokufa. Futa roho ya mauti juu yako. Futa roho ya mauti juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, tunakwenda kudina roho ya mauti. Tunakwenda kudina roho ya mauti. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho za mauti, roho za mauti. Dili nazo hizo roho za mauti. Ziachie maisha yako. Tunafuta roho ya mauti. Futa, futa, futa. Maanisha, maanisha. Tunafuta roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta roho ya mauti, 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 roho ya mauti. Lazima ikuachie roho ya mauti, lazima ikuachie. Lazima ikuachie, lazima ikuachie. Nasema lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Futa roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Tunaifuta roho ya mauti. Wewe roho ya mauti mahali popote ulikopandikizwa kwa ajili yetu, tunakuondoa kuanzia leo. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za mauti zote ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo tunafuta hiyo roho ya mauti juu yako na juu ya ndugu yako, tunaifuta kuanzia leo. Kuna watu ndugu zao wanaumwa, tunagusa maisha yao, tunagusa maisha yao, tunagusa maisha yao, tunagusa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunagusa ndugu zako, tunagusa afya zao kwa jina la Yesu Kristo. Tunaifuta roho ya mauti juu yako. Roho ya mauti huna mamlaka juu ya ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti huna mamlaka juu ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Futa roho ya mauti, futa roho ya mauti. Futa roho ya mauti, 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 futa roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Futa roho ya mauti juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Futa roho ya mauti juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaifuta roho ya mauti. Yesu Kristo Mwokozi, tunasema roho ya mauti sio sehemu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema roho ya mauti sio sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kwenye ukoo wako tunafuta roho ya mauti. Walioandikiwa kufa hawatakufa, walioandikiwa kifo hawatakufa. Tunafuta kufa juu yao, tunafuta kufa juu yao, tunafuta kufa juu yao. Vifo vya ajabu ajabu tunavifuta juu yao, tunafuta vifo juu yao, tunafuta vifo juu yao, tunafuta roho ya kifo waliokuandikia. Ufalme wa giza umeandika kifo juu yako, tunafuta roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Ulioandikiwa kufa nasema hutakufa hadi wakati wa Mungu, tunaifuta juu yao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunafuta roho ya mauti. Roho ya mauti itakuwa juu yako wewe, roho ya mauti, wewe roho ya mauti, achia maisha ya watu hao kwa jina la Yesu Kristo. Nasema achia, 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 nasema achia wewe roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Tunaifuta kuanzia sasa. Hiyo roho ya mauti haitakuwa na ushirika na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Tunaifuta kuanzia sasa. Roho ya mauti hauna mamlaka juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Watu wasielewe, lakini unaweza ukashangaa kuna watu walioandikiwa kufa, ghafla mtu anakufa tu. Kuna roho iliyoandikiwa mauti juu yao. Kama sio mpango wa Mungu, nasema haitakaa juu yako roho ya mauti. Kama sio mpango wa Mungu, haitakuwa juu yako roho ya mauti. Kama sio mpango wa Mungu, haitakuwa juu yako roho ya mauti. Haitatembea na wewe, haitatembea na ndugu zako, haitatembea na uzao wako, haitatembea na maisha yako, haitatembea juu yako, haitatembea na ndugu zako. Nasema roho ya mauti sio sehemu yako kwa jina la Yesu. Haitatembea na wewe, haitatembea na wewe. Hiyo roho ya mauti haitatembea na wewe. Naifuta roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Naifuta roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Haitatembea na wewe roho ya mauti. Sio sehemu yako roho ya mauti, sio sehemu yako roho ya mauti, sio sehemu yako roho ya mauti. Haitatembea na wewe roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo, oh, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoa roho ya mauti juu yako, ikuache kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya mauti lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie. Tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta roho ya mauti, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wamelishwa vyakula kwenye ndoto, tunakwenda kutoa kila vyakula vyao walivyotulisha mahali popote. Yamkini kuna mtu yuko mahali hapa anaota anakula vyakula, nasema na mtu yuko mahali fulani, yamkini unaota unakula vyakula, nasema hiyo roho ya mauti kuachie, na hivyo vyakula vyao lazima vitoe kuanzia leo. Kila vyakula vya kipepo ulivyolishwa katika ndoto lazima vitoke kuanzia leo. Kila vyakula vya kipepo walivyokulisha wewe lazima vitoke kuanzia leo. Vyakula vya aina yote ulivyolishwa katika ndoto, nasema kwa jina la Yesu Kristo, hivyo vyakula vyao lazima vitoe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamekula vyakula katika ndoto, lazima watoe vyakula vyao ulivyokula kwenye ndoto, tunavitoa hivyo vyakula kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kila vyakula vya kipepo ulivyolishwa kwa namna yote tunavitoa kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vyakula vyao, toa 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 vyakula vyao walivyokulisha, toa vyakula vyao. Ulienda kwenye sherehe ukala vyakula, lakini vyakula vyenye sumu, toa vyakula vyao, toa vyakula vyao, toa vyakula vyao kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa vyakula vyao walivyotulisha kwa namna yote, tunavitapika vyakula Vyao, tunatoa vyakula vyao, toa vyakula vyao, toa vyakula vyao kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa vyakula vyao, vyakula vyote vya kipepo tunavitapika kuanzia leo, tunatoa vyakula vyao. Sema ee Bwana Yesu, sema kila vyakula nilivyolishwa nikiwa bado mdogo, vyakula vyenye uvuvio wa kipepo juu yangu mimi, sema hivyo vyakula lazima viniache leo. Sema kila vyakula vya kipepo nilivyokula kwa kujua au kutokujua, sema kwa jina la Yesu na vitoa vyakula vyao. Sema natoa vyakula vyao. Sema natoa vyakula vyao. Sema vyakula vyote. Sema vyakula vyote. Sema vyakula vyote na vitapika kuanzia leo. Kila vyakula nilivyokula, kila vyakula walivyonilisha, kila vyakula vyenye sumu, sema na vitoa kuanzia leo. Vyakula vyote lazima vitoke ndani yangu, lazima vitoke ndani yangu. Sema hivyo vyakula na vitoa kwa jina la Yesu. Natoa vyakula vyote, natoa vyakula vyote, natoa vyakula vyote, natoa vyakula vyote, na vitapika vyakula vyote kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila vyakula vya kipepo lazima vitoke ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila vyakula vya kipepo, sema na vitoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila vyakula ambavyo sio vya Mungu, sema kuanzia leo lazima viniachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila vyakula vya kipepo, sema vinaniachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema vyakula vyao na vikataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema hivyo vyakula na vitapika leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako. Mshukuru Bwana Yesu, shukuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu asante tu. Mwambie Bwana Yesu asante, mwambie Bwana Yesu asante. Piga magoti hapo ulipo, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru Mungu. Piga magoti, pata muda kumshukuru Mungu. Piga magoti yako wakati huo, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante. Kama isingalikuwa wema wako, nani angesimama leo? Mwambie Bwana Yesu asante, mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Yesu Kristo asante, asante Jehova. Mwambie Bwana Yesu asante, mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Kama isingekuwa wema wako, nani angesimama leo? Lakini yote ni kwa ajili ya wema wako. Mshukuru tu Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Yesu Kristo asante, kwa kuwa Mungu umenipendelea sana. Sikustahili kwa chochote wala kwa lolote. Mshukuru tu Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya wema wako na utukufu wako. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wema wake na utukufu wake. Mwambie Yesu Kristo asante, asante Bwana, asante mwaminifu, asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka, asante Jehova weni, asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu ni mwema. Mwambie Bwana Yesu asante, asante Bwana, asante Jehova Yesu Kristo Mwokozi, ninakushukuru Jehova. Nasema asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu zako. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kuwa Mungu ni mwema na fadhili zako Jehova ni za ajabu. Ninalibariki jina lako takatifu Jehova weni. Wewe ni Mungu uliye mwamba, uliye imara. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Bwana ni mwaminifu siku zote Jehova. Wako watu walitamani kuona mimi nikianguka, lakini Bwana unanitia nguvu siku hadi siku. Ninasimama kwa uwezo wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Wako watu walitamani kuona mimi nikipotea, lakini Bwana unisimamisha kwa namna ya ajabu. Yesu nasema asante Bwana. Wewe mshukuru tu Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake. Mwambie Yesu Kristo asante Jehova. Asante Alfa na Omega. Asante mwanzo na mwisho.
Nalibariki jina lako Jehova, nalitukuza jina lako lenye uweza Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mtakatifu Mungu wa Israeli. Neno la Mungu nasema kama si Bwana Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyetupigania vita yetu na aseme sasa Israeli. Lakini yote ni kwa ajili ya mkono wa Bwana. Hata tumeuona wema wako Jehova, tunakushukuru kwa ajili ya yote, tunalibariki jina lako kwa ajili ya yote, tunalihimidi jina lako kwa ajili ya yote. Tunasema asante Yesu Kristo, asante Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, asante mtakatifu Mungu wa Israeli. Bwana, pokea utukufu na heshima na adhama, pokea shukrani Bwana. Jina lako libarikiwe Jehova, jina lako liinuliwe Jehova. Nani kama wewe e Bwana mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai? Naleta sifa za moyo wangu mbele zako, nasema asante Jehova, asante mwenye uwezo na nguvu na mamlaka. Mwambie tu Bwana Yesu asante. Wewe shukuru tu kwa ajili ya Bwana mahali popote ulipo, mpe Bwana shukrani za moyo wako. Mwambie Yesu Kristo asante. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, mwambie Bwana Yesu tu asante. Haijalishi unapita kwenye majaribu gani, mwambie tu Bwana Yesu asante. Haijalishi umekataliwa mara ngapi, mwambie Bwana Yesu tu asante. Haijalishi kuna watu wanakunena kivipi, wanakunena kwa namna gani, lakini Bwana Yesu mwambie asante. Mwambie Yesu Kristo asante. Wako watu wanazungumza kwa ajili yako, lakini wewe paza sauti yako, mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Na kushukuru Jehova, nasema asante Bwana mabwana, na kushukuru mwaminifu, nasema asante Jehova wedi Yesu, nakushukuru kwa ajili ya yote, maana si kwa ajili ya uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa uwezo wako. Naliadhimisha jina lako Jehova. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Usisubiri upate kitu ndio useme asante. Hata kama kuna ahadi ambayo umeahidiwa lakini haijatimia kwako, wewe sema tu asante mbele za Mungu. Hata kama kuna ahadi umeahidiwa lakini bado haijatimia kwako, wewe sema tu asante Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Yako mengi ambayo yamkini watu walikuahidi hajatimia, au Mungu amesema na wewe hajatimia, lakini haimzui Mungu kutokuitwa Mungu. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu kwako. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya yote Jehova. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya yote Yawe. Nalibariki jina lako Jehova, nalitukuza jina lako Yawe Yesu Kristo Mwokozi. Nasema asante Bwana, na kushikuza na kutukuza Jehova Adonai, na kutukuza Jehova Mekadesh. Nasema asante Bwana mabwana. Isingalikuwa wewe Jehova, nani angesimama? Isingalikuwa mkono wako wenye nguvu, nani angesimama hata leo hii? Isingalikuwa wewe Jehova, nani angesimama e Bwana? Lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neno linasema vitu vyote na vimuhimidi Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Anasema vitu vyote vilivyomo na vilihimidi jina lake, maana fadhili zake ni za milele. Nami nalihimidi jina lako siku ya leo Yesu Kristo Mwokozi, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nalihimidi jina lako lenye uwezo na nguvu na mamlaka Yesu Kristo Mwokozi, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nalitukuza jina lako Jehova weli Yesu Kristo Mwokozi, kwa maana fadhili zako ni za milele. Oh Yesu Kristo, nasema asante Bwana, asante mwaminifu mwenye nguvu na mamlaka. Hii ni dhabihu ya sifa inayotoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Hii ni dhabihu ya shukrani. Oh, naileta mbele zako Bwana. Hii ni sadaka ya sifa naileta mbele zako Jehova. Yesu, pokea sifa za moyo wangu, pokea shukrani za moyo wangu. Yesu, pokea shukrani za moyo wangu. Hii ni dhabihu yangu mchana wa leo, naiwakilisha mbele ya kiti chako cha haki. Yesu, nasema asante Bwana kwa ajili ya dhabihu ya shukrani. Asante Jehova, naitoa dhabihu ya shukrani mbele zako Jehova. Haya ni manukato ambayo Bwana umeyaweka ndani yangu. Yesu, asante Jehova. Kweli nimekataliwa vya kutosha, lakini bado haikuzuii wewe kutokuwa Mungu kwangu. Kweli watu wamenisema vya kutosha, lakini haikuzuii wewe kutokuwa Mungu kwangu. Yesu, nasema asante katika yote, kwa kuwa Bwana uliwainua maadui zangu wasimame mbele yangu. Una sababu ya kunipitisha katikati ya adui zangu, una sababu ya kunishindia vita katikati ya adui zangu. Yesu, asante Bwana mabwana. Yesu, asante Alfa na Omega. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova, najimimina mbele zako wakati unawasahau tena, naleta dhabihu yangu ya sifa.
Sifa mbele zako na kushukuru Jehova, nasema asante e Bwana, naliadhimisha jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Mungu wa Israeli, uliye Alfa na Omega, uliye mwanzo na mwisho, hakuna mwingine zaidi yako Jehova. Najimimina mbele zako wakati huu tena na wasau tena mwingine, na kuja kwako Bwana na shukurani zangu. Nasema asante Jehova kwa ajili ya neema ya wokovu. Nasema asante Bwana kwa ajili ya kazi ya msalaba. Yesu, asante kwa ajili ya yote uliyofanya juu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante kwa damu ya Yesu Kristo. Sema asante ya tosha. Sema asante ya tosha. Sema asante ya tosha. Sema ya asante Bwana. Mwambie Bwana asante kwa kuwa yeye ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Mwambie Bwana asante kwa kuwa ni mwaminifu kwenye maisha yako. Haijalishi unapita mahali gani, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Haijalishi umekataliwa kiasi gani, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu kwako. Haijalishi watu wamekunena kiasi gani, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu kwako. Haijalishi watu wanasema nini kwa ajili yako, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu tu, kwa kuwa yeye ni mwaminifu siku zote. Ni uaminifu wake ni wa ajabu sana. Yesu, asante katika yote. Jehova, nalibariki jina lako kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Naja kwako Jehova kwa unyenyekevu wa moyo. Jehova Adonai, Yesu Kristo Mwokozi, Bwana mabwana, pokea heshima na utukufu na adhama. Pokea shukrani za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu. Nasema asante Jehova Adonai, nasema asante Jehova Mekadesh, nasema asante Jehova Eligibo, nasema asante Jehova Wedi kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Wewe ni mwaminifu siku zote Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Oh Jehova, Jehova, nakushukuru kwa ajili ya yote. Naja kwako Jehova, nanyenyekea katika mkono wako wa haki yako Bwana. Asante kwa ajili ya neema na kibali na ushindi na uzima na afya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Nakushukuru mtakatifu mwenye haki. Shukuru uliye Alfa na Omega. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kama kuna mama yuko mahali, na mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kama kuna mama una uchungu na watoto wako, mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kama kuna mama uko mahali hapa unalia kwa ajili ya wanao, unahitaji badiliko, lakini mwambie Bwana asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Kama kuna mama yuko mahali hapa ndoa yake ina shida, lakini mwambie Bwana asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Kama kuna mtu yupo kitandani, usikate tamaa, mwambie Bwana asante Bwana kwa maana fadhili zako ni za milele. Lolote linalotokea kwako, kuna mlango wa kutokea. Mwambie Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, na kushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Napita mahali pa jangwa, lakini kuna sababu ya Jehova kunipitisha mahali pa jangwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Baba zetu hapo kwanza Bwana aliwapitisha jangwani, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Yesu, nasema asante Bwana kwa maana fadhili zako ni za milele. Jehova, Jehova. Oh Yesu, nasema asante Bwana kwa maana fadhili zako ni za milele. Nalibariki jina lako, nalitukuza jina lako, nalihimidi jina lako, naliinua jina lako Jehova, na kushukuru kwa ajili ya yote na kuhimidi kwa ajili ya yote. Pokea sifa na utukufu na adhama. Pokea sifa Jehova, pokea shukrani Jehova, pokea shangwe ya moyo wangu. Ulimi wangu unakupa sifa Jehova, moyo wangu unakuadhimisha Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hakuna mwingine zaidi yako. Kama miungu iko mingi, lakini haifananishi na wewe. Kama wafalme wako wengi, lakini hawafananishi na wewe. Wewe uko juu ya vyote, wewe uko zaidi ya yote. Yesu Kristo Mwokozi Bwana, wewe uko juu ya vyote, wewe uko zaidi ya yote. Acha libarikiwe jina lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya yote. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema na kibali. Asante kwa ajili ya neema ya wokovu. Piga Yesu makofi ya shangwe. Shangilie Bwana Yesu tena. Shangilie Bwana Yesu tena. Shangilie Bwana Yesu tena. Shangilie Bwana Yesu tena. Mwambie Bwana asante kwa maana nguvu zako na uwezo wako umezimimina ndani ya moyo wangu.
Umemimina wimbo wa sifa ndani yangu. Umeweka shangwe ndani ya moyo wangu. Ndelemo na sifa zinabubujika ndani yangu. Amani na tumaini langu ni wewe. Vijito vya maji ya uzima vinatiririka ndani yangu. Wewe ndio furaha yangu daima siku zote za maisha yangu. Nijapokataliwa, lakini Bwana hutaniacha yatima, kwa maana mkono wako uko pamoja nami. Piga Yesu Kristo makofi ya shangwe. Ulimwengu ujaponikataa, lakini Bwana hutanikataa daima, kwa maana Bwana uko pamoja nami. Watu wanikatae, lakini Bwana hutanikataa, kwa maana umenifanya kuwa wako. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima milele. Yesu, upendo wako ni wa ajabu kwangu. Hakika ni Mungu aliye hai. Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi ya shangwe na ndelemo. Haleluya. Sema niko huru katika jina la Yesu. Sema niko huru katika jina la Yesu. Sema niko huru katika jina la Yesu. Nyosha mkono, sema niko huru. Sema niko huru. Sema niko huru. Haleluya kanisa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.